Nataka kukupa pesa nyingi, lakini utazifanyia kazi.
Kazi gani hiyo?
Kazi kidogo sana na pesa nyingi sana. Uchome sindano moja tu, milioni 5 papo hapo. Na ukitaka zingine nitakuongeza.
Hiyo sindano ya nini?
Sindano ya sumu ya kuua. Kumeingia tatizo ndani ya familia yangu, japo ulinipa moyo juu ya afya yake.
Mzee, nilikwambia ya mbele tumwachie Mungu. Na sasa Chambule amepona. Na kuhakikishia muda si mrefu atarudi tena kazini kwake.
Uongo huo ndio siotaka kuusikia. Mimi sio mgonjwa wa kupewa matumaini kiasi hicho. Nataka nisikie unawezaje kuniepusha na usumbufu utakao kuwepo baada ya kuruhusiwa hospitali kwa gharama yoyote ile.
Usipindepinde kama nyoka.
Nipe namba yako ya simu.
Nenda mapokezi watakupatia.
Dogo, kitu nakionaje?
Oh, Kambangwa, umepata wapi mwanangu?
Dogo, mambo ya kawaida haya. Kalete maji ya uchungu.
Oh, haitoshi mwanangu. Mimi nina kiu chizi hapa nilipo. Ongeza basi pata hata viwili, si unajua?
Nipe. Nipe.
Kwa nini mnavuta bangi hapa?
Mkwe. Msamehe, ajua asemalo mkwe. Msamehe baba.
Mwambie mwanao aache kunizingua. Amekuwa kibeti ngoma siku hizi hapa mtaani eh? Taarifa zake nazipata kila asubuhi. Nimenunua hii kwa ajili yake. Nakwambia wewe mama yake ukamwambia aje hapa haraka sana.
Oi, oi, oi. Shamake.
Mwanaume mwenye hela ndio yule. Wewe humtaki. Mbona anajia kichefuchefu? Huyo bodaboda wako nampendea nini? Sura au?
Naona mambo safi mzee, au sio? Sema nini? Iko chuma iko. Ajira tosha mwanangu.
Kibatari. Lakini kamuite Shani. Mwambie aje abebe na uniform zake kabisa. Akifika hapa sitamruhusu aende popote.
Maskini. Nikatie kabisa basi. Nikimfikisha tu yani mimi nasema.
Mimi na wewe tena. Kamwambie aje kwanza hapa. Akifika hapa.
Nataka uende sasa hivi ukamsikilize.
Wewe. Hem, twende huko. Siwezi kukosa pesa kwa ajili yako ujue.
Sitaki, nimechoka.
Semaje?
Kama kawa. Shwari au vipi? Poa poa. Basi poa, tutaonana kesho.
Fresh mwanangu.
Poa. Shani. Shika. Naogopa nini? Vuta. Na imani bangi itakuwa imekupa akili ya kujibu maswali yangu vizuri. Umefikisha mabwana wangapi? Unijibu eh? Napiga makofi. Najua tuko watatu. Sasa leo zamu yangu kuondoka na wewe.
Mimi siendi kokote, kesho naenda shule.
Unabeba kila kitu cha shule. Kesho utaondokea guest kwenda shule. Twende. Utaki eh?
Amekupa shilingi ngapi?
10,000.
Acha 5,000 ya chakula.
Bado sija na familia.
Vipi, ameshaondoka?
Sijui wenyewe.
Chekini kitu hapo. Wewe masela nyamazeni ah. Unogo plus njaa unapata nini?
Pelule. Njoo hapa. Na waliokuwa wote wapiga kelele watoke mbele. Sio hawa tu. Cheche, nitajie majina ya watu wengine waliopiga kelele.
Chuki, Jabali, Lulu, Flora, Gasta, Shani, Devi.
Pigeni magoti, mikono juu. Mnacheka nini? Nitawaponda vichwa niwafundishe adabu. Amkufunzwa adabu na wazazi wenu, sasa mimi nitawafundisha adabu. Nyinyi mnatembea na bisibisi, mimi nitatembea na msumeno kuwafundisha sheria ilivyokata.
Mpige makofi hayo.
Jaribu uone.
Marhaba. Leo ilikuwa zamu yako kulala na mumeo eh?
Ndiyo.
Vizuri.
Kuna mtu anamsubiri?
Kuna mtu namsubiri. Dakika 5 tu, asipotokea taondoka. Lakini pia na haja ya kuzungumza na wewe siku moja kwa kina kuhusu mumeo.
Shikamoo.
Marhaba.
Kuna nini tena?
Wewe nenda, nitakutafuta. Tunda. Tunda, usubiri tafadhali. Tunda, sijapata simu yako Tunda.
Sikuwa na sababu ya kukupigia.
Ulitakiwa upige bila sababu. Sababu ninayo mimi.
Sababu gani?
Nataka kukupa pesa nyingi, lakini utazifanyia kazi.
Kazi gani hiyo?
Kazi kidogo sana na pesa nyingi sana. Uchome sindano moja tu, milioni 5 papo hapo. Na ukitaka zingine nitakuongeza.
Hiyo sindano ya nini?
Sindano ya sumu ya kuua. Tunda,
Mzee, mimi siwezi kuua.
nimekuamini katika hili na umekwisha lielewa.
Sasa usipoua utauawa.
Nyie mmefanya nini? Cheche. Hao wamefanya nini?
Wafanya fujo.
Peruwe na Kibatari. Njooni hapa. Pigeni magoti. Umepona eh? Mashetani yametoka, nikucharaze viboko.
Mimi nakuona shetani ni wewe mwenyewe.
Lete begi la Mpelule hapa. Natoa homework tena. Mnifanyie madudu kama mlivyonifanyia hii. Nani aliyeandika hapa? Nauliza, nani aliyeandika hapa?
Karibu bwana.
Asante sana. Naona afya imerudi sasa.
Ni kweli bwana, kwa sasa najisikia vizuri.
Aisee. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maanake ofisi yako bila wewe hakuna kinachofanyika.
Ni kweli, unajua si kila kitu cha kumwachia binadamu.
Kweli.
Si unajua binadamu wengine eh?
Sasa na ule mzigo wenu ambao 12,000 upo tayari.
Ndio.
Na nimeweka hela nyingi mule. Lakini malipo yangu mengine nimeambiwa bado. Sasa sijui tunafanyaje.
Kwanza pole bwana Kigalu. Na nachokuomba fanya uvumilivu kwa wiki mbili tatu hizi. Ikiwezekana nenda kaushushe. Nitakapokuja kukupatia nitakupatia kwa pamoja.
Bwana Chambuli, naona unanitania. Hapo ulipo unaweza kuandika. Andika nilipe pesa yangu sasa hivi. Tuendelee kufanya biashara zingine. Ugonjwa wako usije ukaathiri biashara yangu. Sawa?
Kigalu, mbona hauheshimu taratibu za ofisi yangu? Eh? Kama ni pesa yako nimekwambia nitakulipa kwa haraka tu.
Haraka ipi Chambuli?
Nani?
Mimi Mnyepe, yule kijana niliyokuja ofisini kwako unisaidie kupata kazi.
Oh. Sina kazi na sina namna ya kukutafutia kazi.
Siwakatalii, lakini mna nafasi ndogo sana kupinga maamuzi yangu. Kwa sababu mimi nimehangaika sana na wasichana, lakini Cindy ameonyesha kwamba anastahili kuwa mke wangu.
Huyo Cindy anajua sisi tulivyokulea. Wewe ni yai, unahitaji kunyenyekewa.